Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina anaitwa Baraka Joji Udoba, mimi ni fundi wa Local Cage na pia tunajihusisha na masuala ya kilimo, tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa mabanda ya kuku na pia na sisi ni wafugaji. Kwa hiyo tunatoa ushauri namna nzuri ya ufugaji, pia tunatengeneza miundombinu ambayo ni mizuri ambayo itakuwa ni special kwa ajili ya mradi wako. Lakini leo kuna kipindi kizuri ambacho nimewaandalia, pia tumekuja tushare pamoja kwamba tumeshaeleza mambo mengi kwamba keji yetu na sehemu nyingi ambazo zinaweza zikarahisisha kazi. Sasa leo nimekuja kwa vitendo kwamba hii ni keji yetu tayari, tumekwisha itengeneza, tumeshaweka kuku wa mayai tayari. Hii ni keji ya kuku 300 na tumeweka kuku wetu tayari. Sasa ishu nyingine ambayo tunakuja kuielezea au kuongea au kuionyesha katika keji hii ni uvunaji wa mayai katika hii keji. Kwa nini huwa nawaambia ukitumia keji unatumia muda mfupi sana katika ishu ya uvunaji wa mayai? Mfano, hii keji kama tungekuwa tusingekuwa na keji tumeweka kuku chini, ningetumia muda mwingi na ningeumiza mgongo kuokota yai moja baada ya jingine. Lakini kwa kutumia keji hii nitatumia muda mfupi sana kuweza kukusanya mayai yangu na kuyaweka katika chombo, na kwa muda huu maana yake ni kwamba, na kitu usichosahau mtazamaji, mayai yetu ni masafi kabisa na hayana kreki. Kwa hiyo unapotumia keji hii product moja kwa moja unaweza kuipeleka sokoni pasipokuwa na madhara yoyote. Kwa hiyo ndugu wapenzi watazamaji, keji zetu zinasaidia sana katika ishu nzima ya ufugaji. Kwa hiyo unapotumia keji hii, hata wewe mwenyewe ukiwa huna vijana wa kazi, una uwezo wa kuhudumia hawa kuku wako, maana baada ya hapa hizi ganda zetu zinatumika kuweka chakula. Kwa hiyo hapa nitatumia muda mfupi ili niweze kuendelea na shughuli zangu za hapa nyumbani kukusanya haya mayai. Kama haya mayai yangekuwa chini, tafsiri yake ni kwamba nisingeweza kuyaokota kwa urahisi kiasi hichi. Lakini kwa kutumia keji hii kuna urahisi mkubwa sana wa kuweza kuokota haya mayai kwa haraka na yakiwa masafi na salama kabisa. Ndugu watazamaji, tayari nimekwisha kuokota mayai yangu na hakuna mayai ambayo nimebakisha. Mayai yangu yako tayari, nimeokota, nimeanza kuvuna kuanzia asubuhi na sasa hivi naendelea kuvuna, na baada ya muda kama wataendelea kutaga nitaendelea kuvuna pia. Hii ndiyo faida ya kutumia keji, kwamba nimetumia muda mfupi na naenda kuendelea na shughuli zangu. Na kesho nitapita, nitaanza kuchukua uchafu huu kwa kuvuta hizi bati, nitakusanya, nitafanya usafi wa banda langu. Na kesho kutwa pia nitaendelea na shughuli zingine. Kwa hiyo nina uwezo wa kuhudumia kuku 300 huku nikiendelea na shughuli zangu za nyumbani, za ulimaji wa mboga mboga au za uuzaji wa duka pasipo kuathiri jambo lolote. Nawakaribisha sana katika Ufugaji Bora, tuweze kushirikiana katika utengenezaji wa keji. Karibuni sana, tunawapenda.